BMG, pamoja daima.
Mimi naitwa Edwin Samuel Ouma. Mimi ni mzaliwa wa Kamageta, Rorya. Kwa sasa hivi naishi Mwanza, mtaa wa Mwananchi, kata ya Maina. Sasa mimi nilikuwa na shida kwa Watanzania wenzangu, nilikuwa naomba msaada. Mimi nilipata tatizo baada ya kutolewa jino hospitali yetu ya Butimba. Nilitolewa jino, bahati mbaya jino likaleta shida, wakanisafirisha mpaka Sekou Toure. Baada ya Sekou Toure waliona hawawezi kuifanyia kazi hiyo tatizo iliyokuwa nayo, ikabidi wapeleke Bugando. Bugando nimekaa, naenda kwenye clinic, naenda kwenye clinic, mwisho wa siku wakaniambia hawezi kabisa kuifanyia kazi hii tatizo langu. Wanachofanya wenyewe wananiandikia barua, naenda Muhimbili. Waliniandikia barua, nilienda Muhimbili, nikafika. Siku nilipofika wakanifanyia operation kwenye fizi la jino, wakashona, nikaona hilo tatizo linaisha. Baada ya mwaka 2015 nikaona uvimbe inajitokeza upande wangu wa kushoto, ikawa inaenda kidogo kidogo. Baadaye akanambia nirudi hospitalini. Nilivyorudi hospitalini, nilivyorudi Bugando, akanambia hapana, hii tatizo lako tulishakusafirisha uende Muhimbili. Kwa maana hiyo sasa hivi tiba yako yote itafanyika Muhimbili. Nilipofika pale Muhimbili kitengo cha jino, walinihudumia vizuri, wakanitoa pale, wakanipeleka upande wa Moili ambao wanadili na mambo ya kichwa. Nikaenda pale 2016 Muhimbili 2016, wakaniambia inatakiwa ufanyie operation ya haraka. Nilikuwa sina hela, ila nilitafuta, nilipata, wakanifanyia operation ya 2016. Ikakaa hapo kutoka 2016 mwaka 2020 uvimbe tena ikaanza. Nikawa naenda clinic, naenda clinic, naenda clinic, naenda clinic, naenda clinic. Baada ya siku wakanambia bana, hii tatizo lako, wakanipiga na x-ray zao na MRI, CT scan, kila kitu. Sasa CT scan ilikuwa haionyeshi tatizo. MRI ikaja ikaonyesha kwamba uvimbe yako inakuwa, lakini inakuwa kwa ndani. Basi wakanambia basi sasa nitajitahidi tukufanyie operation nyingine. Nikasema sawa, mimi niko tayari. Basi uvimbe ilivyoendelea hivyo, wakaniambia bana, hii tatizo lako, niliuliza kwamba tatizo hii ya jino ni nini ambayo kwa mara kwa mara ninakuwa ni nani niarudia. Wakaniambia walionikutolea jino walikutolea vibaya, hawakutolea sehemu sawa. Nikamwambia sawa. Sasa nimetoka Dar es Salaam tarehe 17 mwezi huu, mwezi uliopita. Wakanambia nije nikatafuta hela ambayo natakiwa ni 1,410,000. Na pia wakawa wameniambia kwamba kama wanaweza kununulia hizo vitu ni 200,000 tu, natakiwa niende nayo cash mkononi kwa ajili ya kulipa hospitali na operation. Lakini hiyo hela kwa Watanzania wenzangu nimeikosa. Naombeni msaada wenu kama inawezekana na mimi nipate kupona. Awali sikuwa hivi wala sikuwa na operation wala na nini, lakini ndio hivyo imetokea. Naombeni msaada wenu kama mnaweza kushikwa, na mimi ni Mtanzania mwenzenu. Vitu ambavyo zinatakiwa, kuna operation fee 200,000, kuna pharmacy, kuna ICU 5 day siku 5 150,000, kuna pharmacy 350,000, kuna hospitali siku 2 20,000, kuna MRI shilingi 210,000, bone cement, yani kwa upande wa huku sina fuvu, wataniwekea bone cement ambayo italeta kichwa ni shilingi 480,000. Jumla yake inakuwa 1,410,000. Jino niling'olewa katika hospitali ya Butimba Baadaye ili nani kwenye fizi likaonyesha shimo, wakaniambia niende nani Sekou Toure. Nikaenda Sekou Toure. Sekou Toure nilipofika pale wakaniambia, bana, hiyo vimbe sisi hapa tuiwezi, inabidi tukuandikie barua uende Bugando.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2015. Nilivyoenda Bugando nikakaa pale, nikawa naenda kama clinic, nikawa naenda clinic. Baadaye wakaniambia kwamba bana, hii shimo hii ambayo tulikuwa Tanzania tunaweza tukaiziba, lakini hii hatuiwezi. Kwa kuwa hatuiwezi, tunakuandikia barua uende nayo Muhimbili. Wakanielekeza na dokta ambaye nilikuwa naenda kufikia kumuona. Nikaenda pale Muhimbili, wakashona. Walichofanya pale Muhimbili mara ya kwanza walishona. Walivyoishona ikawa itoi usaha, maana ilikuwa inatoaga usaha. Ikawa walivyoishona ikawa itoi usaha. Basi nikarudi. Nilivyorudi Mwanza, ilipofika 2000 kwenye mwezi wa 2015 kwenye mwezi wa 10, basi uvimbe likajitokeza kichwani. Nilivyoenda Bugando wakaniambia, bwana, kwa hapa sasa hivi hatuwezi tukaigusa kwa sababu hii ilikuwa inatibiwa Muhimbili, inabidi utafute nauli uende Muhimbili. Ni kweli nilitafuta nauli nikarudi Muhimbili na nikamwona yule daktari. Daktari akaniambia, nikapima vipimo ambavyo kuna natakiwa kama CT scan, MRI, nani vipimo vyote nilifanya. Wakaniambia, bana, sasa itabidi tukufanyie operation. Hiyo 2016 wakanifanyia operation kwenye mwezi wa saba. Kwenye mwezi wa saba. Kwenye upande wangu wa kushoto kwenye kichwa.
Tuonyeshe.
Upande wangu wa kushoto huku kwenye kichwa. Wakawa wametoa na fuvu hapa kwenye kichwa, hapa sina fuvu. Walitoa. Basi nikaendelea, nikawa naendelea vizuri tu, ikawa hata sisikii maumivu, najisikia vizuri tu. Ilipofika 2020 uvimbe ikaanza. Uvimbe ikaanza upande wa kushoto tena wa kichwani. Basi nikaenda hivyo hivyo, nikaanza kwenda nani?
Upande wa kulia sasa unapokulia.
Upande wa kulia. Nikaanza kwenda Muhimbili. Nilivyoenda Muhimbili wakanipima vipimo vyote, MRI, CT scan, vyote walinipima. Wakaniambia, bwana, sasa hapa unatakiwa ufanyie operation
Nyingine sasa ya pili.
nyingine ya pili. Pia walipokuwa nani MRI walionipima, ukiangalia hivi kwenye CD unaona jinsi uvimbe ilivyokuwa. Nikakuta uvimbe ni, wakasema uvimbe ni kubwa. Basi mimi nikaenda pale nikawaambia, bwana, mimi utakachofanya mimi nani hela hii hapa sina. Nikamwambia inabidi uende kutembea kwa nani Watanzania wenzako ambao atakuwa na huruma, atakuwa na kuchangia hivyo hivyo. Mpaka tarehe 28 natakiwa nikalazwe nifanye operation.
Tarehe 28 mwezi wa ngapi?
Tarehe 28 mwezi wa pili 2021. Hiyo ndio ombi langu. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, nawaomba kama mtu yeyote ataguswa, naomba nichangie. Nichangie chochote alichonacho. Si haijalishi una 10,000, 1,000 au 500, chochote tu ambayo Mungu atakubariki nayo, hiyo hiyo nitakuwa nimeomba.
Ziligharimu shilingi ngapi?
Operation ya kwanza iligharimu 2,800,000.
Uliuza nyumba.
Niliuza nyumba. Hali ya familia yangu, nikianza familia yangu ambayo naishi nao ni mwanamke, lakini ana biashara ndogo ndogo ambayo inafanya watoto waishi kwa sababu wote wanaenda shuleni. Na mwingine wote wanasoma isipokuwa mmoja ndiye amemaliza kwenda form 5. Kwa hiyo kwa upande wa mama hana kitu. Ameshajaribu, ameshindwa.
Yako anafanya shughuli gani?
Mke wangu anauza nani? Anauza dagaa nini? Anauza vitu vidogo vidogo mezani.
Na wewe ulikuwa unafanya shughuli za gani?
Mimi nilikuwa nafanya biashara ya tunashona masweta na tunasambaza mashuleni. Kwa hiyo shughuli zangu maalum ni biashara ya mashuleni na ndio imenisaidia mpaka sasa hivi.
Kwa baada ya tatizo hili shughuli zimesimama.
Imesimama. Kwa mfano kama sasa hivi nimetoka Dar es Salaam, shule imeshafunguliwa. Wakati sisi huwa tunafanya kabla shule haijafunguliwa tunaandaa order, lakini sasa hivi nimechelewa, kwa hiyo ndio maana nimekwama zaidi.
Kwa Mtanzania yoyote ambaye angependa kunichangia, nina line ya simu ya Voda ni 0767 34 49 34. Jina litakuja kwenye Voda hapo, jina litakuja Edwin Samuel. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, mimi nawaomba, kwa sababu mimi hapa nilipo nina mke na watoto watano, wote wako shuleni wanasoma, na mke wangu ndio sasa anahangaikia jinsi yao ya kwenda shuleni na kurudi na kila kitu. Kwa maana hiyo, Watanzania wenzangu, nisaidieni msaada yoyote atakayeguswa, hata shirika yoyote, naombeni msaidie, nisaidie. Rais wangu John Pombe Magufuli, naomba msaada wako wowote tu, niende nikatibiwe nani Muhimbili.
BMG pamoja daima.